Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Hapa ni katika kitongoji cha Sama kilichopo kata ya Moivo, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha, maeneo ya Sanawari maduka matatu. Kuna tukio limejitokeza hapa la mtoto mwenye umri wa miezi 6. Mtoto huyo alizaliwa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2026, akafariki tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Lakini tangu afariki ni siku 6 sasa zimepita, na siku ya jana alitakiwa apumzishwe katika nyumba yake ya milele, lakini haikuwa hivyo kutokana na imani ya wazazi wake wakieleza kwamba mtoto huyo angeombewa na angefufuka. Na jana taratibu mbalimbali za mazishi zilifanyika, watu walifika hapa kwa ajili ya maombolezo. Mama mwenye mtoto akasema kwamba mtoto wake hawezi kuzikwa kwa sababu anaamini mtoto hajafa na amelala tu, hivyo aweze kuamshwa na wamwache ndani akae naye mpaka pale atakapofufuka. Leo sasa ni siku ya Alhamisi, hali ikawa tofauti, wakawa wanaendelea kuomba, mtoto hajafufuka. Lakini kilichofuata ni kwamba akaja mchungaji wa jirani na kuanza kuzungumza nao, kuwasihi kwamba mtoto hawezi kufufuka tena, hivyo wafanye taratibu za kumzika mtoto huyu. Bado imekuwa ni ngumu, mama amekataa, alikatalia chumbani mpaka sasa amejifungia ndani, na baba wa mtoto yeye amekubali mtoto azikwe. Mwenyekiti wa kitongoji hiki amefika hapa akasema kwamba jambo hili haliwezekani, kinachotakiwa sasa ni mtoto azikwe.
Nisikie tena habari za kwamba huu mwili bado uko hapa nyumbani. Narudia tena kusema huyu mtoto ameshafariki. Tusiendelee kuumiza nafsi zetu, tusiendelee kujitesa, lakini kumtesa pia. Tumuendelee kumwamini Mungu kwamba kazi Mungu aliyoifanya haina makosa. Hicho ndo kikubwa tu. Kwa sababu hii ni njia ya watu wote. Hata tukikaa tukimwacha hakuna kinachobadilika. Kwa hiyo nashukuru, naomba basi hizo taratibu zifanyike haraka, mtoto akapumzishwe.
Kuna namna ambavyo anaamini kwamba nikiomba mpaka nikamwomba Mungu ninayemwamini, mtu wangu aliyefariki anaweza akafufuka. Mwingine anakuambia kwamba haya ni mapenzi ya Mungu, kazi ya Mungu haina makosa, anapumzisha ndugu yake aliyefariki au mtoto wake aliyefariki. Kwa namna moja mingine, sisi wachungaji tunawafundisha watu kwamba kila mtu ana mtazamo wake, lakini Mungu bado anabaki kuwa Mungu. Hata kama Mungu hajamfufua yule mtu, bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Kama Mungu amemfufua yule mtu, mapenzi ya Mungu yatimie. Kama pia hajamfufua, mapenzi yake yatimie. Kwa hiyo hatuna msingi sana wa kujenga kwamba lazima mtu wangu afufuke ili niamini kwamba Mungu ananisikia. Hapana, sisi hatupo kwenye msingi huo. Tunajua kwamba Mungu anasikia maombi na bado Mungu anabaki kuwa Mungu hata kama asikie maombi.
Hatutaki kufanya haya mambo yawe makubwa, hatutaki kuzua taharuki kwenye kitongoji na kata hii. Tunaomba aje hapa na aridhie mtoto akafanyaje, akapumzishwe. Bado tunatakiwa tuamini ya kwamba mtoto ameshaondoka, ameshapumzika. Ni kumuombea kwa Mungu, kwa sababu sasa yeye kama alikuwa na agano lake na Mungu, sasa agano halijatimia. Anaweza akatuweka hata mwezi mzima sasa, kama alikuwa nao maagano yake ambayo anajua yeye. Sisi tunamuomba kupitia serikali, kabla ili jambo halijawa kubwa zaidi, huyu mtoto akapumzishwe leo leo.
Mimi naitwa Venansi Samson Safari. Kwenye familia ni babu wa marehemu, lakini kwa imani ya kwangu mimi niko kwenye RC. Na kama niko kwenye RC, hawa ni vijana wetu ambao tayari wamejiunga na hili dhehebu. Sasa katika sisi tunaamini kwamba hali ikishajitokeza ni mapenzi ya Mungu. Lakini na wenyewe vijana wetu alikuwepo na mwenzao mchungaji ambaye naye aliweza kuweka kamani kwamba tuombe Mwenyezi Mungu atamfufua mtoto wetu. Sasa tukiangalia kwa kweli tumechukua muda, kama mtoto amefariki toka tarehe, madaktari wanatuambia huyu sasa hivi ameshapoteza uhai. Lakini kama wanavyosema mchungaji kwamba kuna imani zingine zile za kidini kwamba Mungu ana uwezo wake wa peke yake.
Lolote lile linaweza likafanyaje, likabadilika. Kwa hiyo kwa kwenye hali ile ya maombi sasa, ukianzia tarehe 2 mpaka leo tuna siku 6, lakini sasa unakuta kwamba kikubwa zaidi mimi kama kuwashirikisha vijana wangu, mwanangu wa kiume na yule Mwinga binti yangu sasa upande wa nani. Kwa hiyo na yeye imekuwa ni vizuri kwamba kijana wa kiume yeye akawa amefikia mahala kwamba amekubali kwamba haya ni mapenzi ya Mungu, imeshatokea, limetokea, hakuna njia nyingine. Lakini vita sasa, tatizo linafika bado kwa mwanangu wa kike. Yeye anasema yeye maombi yaendelee mpaka mtoto atafanyaje, atafufuka. Kwa hiyo unakuta kwamba sisi kama sisi tunafikia mahala sasa unashindwa sasa, nifanye nini? Nishindane na Mwenyezi Mungu au nifanyeje? Mwanangu wa kiume yeye katika kumwelekeza na kumshauri, yeye akawa amefikia mahala kwamba haya yameshatokea na hatuna jinsi nyingine, tufanye tu utaratibu wa kwenda kufanyaje, kuzika. Lakini mpaka sasa hivi mtoto wangu wa kike yeye bado imani yake ni kwamba Mwenyezi Mungu atafanyaje, atamkomboa. Ndio maana unakuta hata hapa kujaribu kumwaga mwanae bado hajafikia station. Sasa tunafanyaje hapo sasa? Ndio natukuta kwamba mimi na nyinyi pamoja tumsaidieje huyu mama akubaliane na hili swala limeshajitokeza, mtoto wetu tukamzike kama kawaida. Lakini kama bila hivyo basi labda yeye kwa imani ambayo anayo kwamba Mwenyezi Mungu anamshushia baraka fulani, kwamba hatuambie sasa kwamba tutakaa hapa muda wa masaa 2 au saa 1, ikishafikia hivyo tukamzike mtoto wetu, sababu kuweka hivi inakuwa haileti uzito mkubwa. Kwa hiyo tatizo kubwa, ndugu zangu waandishi wa habari, labda mama na nyenye mjaribu kama kumshauri kama yuko tayari, situondoke tuende tukazike, hatuna swala lingine zaidi ya hilo. Uzito uko pato wa mama wa kike.
Hayo mambo ya mchungaji hata uhusiani. Hamna, mchungaji nimemuita tu ili aje tuendelee na ibada zote lifanye nini liishe basi. Ilikuwa ni changamoto ilijitokeza jana ikashindikana kutokana na ninavyokuambia hali yake yeye mama. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ikafika kipindi kama tumempa nafasi basi angalau kile anachokifanya. Na sasa hivi moyo wake umetulia, afadhali. Alikuwa anatoka nje, tulikuwa tunafunga hadi na milango. Sijui unanielewa? Ilikuwa imemvuruga kwa sababu inakuja sauti muda mwingine ya mtoto. Sijui unanielewa? Kwa hiyo tulivyokaa naye ikafika kipindi kwa kumpa nafasi yeye kuongea na kukaa na mtoto pia, na vile anavyofikiria kwamba labda akiendelea kumuona, maana alikuwa anataka atoke amfuate, hata kipindi kile bado yuko mochwari ya hospitali. Kwa ile hali ikaka, kwa hiyo imemvuruga sana. Sawa. Kwa hiyo kwa maana hiyo ndio maana jana tukampa pia hata hiyo nafasi, tukashindwa kwenda kufanya nini? Kufanya maziko. Tukampa at least ili jambo tukiendelea nayo lisiendelee kuwa maumivu ndani yake, liendelee kupona. Ndio maana mpaka sasa hivi tumemuita amekuja hapa, lakini ilikopo hayupo hivyo. Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi mambo hamna shida, ndio maana tunaweza tukawa tunaendelea. Haikuwa kwamba sijui upande wa huku alikuwa anazuia upande huo anakataa, ni situation yake yeye. Maana muda mwingine tulikuwa na wasiwasi, unaweza ukang'ang'ania tufanye hivi, tusipomsikiliza yeye tukampoteza na yeye mwenyewe. Kwa sababu jana ilishindikana. Yaani tulimchukua ile Jumanne ili tuzike Jumatano. Ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo ikashindikana jana, maana ni shida tu ambayo kuja kusema baadaye akasema kwamba ni shida ya kifua. Kwa sababu tulimpeleka hospitali kwa ajili ya issue ya kifua. Kwa hiyo akawa amefariki. Tulimpeleka ilikuwa sio Mount Meru, yaani Mount Meru ndo kafia of course kwamba, lakini tulimpeleka kwanza Levolos, Levolos ndo akampa rifaa Mount Meru. Kwa hiyo ile jioni ndo akawa amefariki. Imani pia ipo. Mimi mwenyewe sio kwamba unasema kwamba ni mchungaji, ni vitu ambavyo kutokana na kusimamia ile taratibu, yani kiimani, sawa. Tuseme ni ile hali ya utumishi.
Hasa tulivyoambiwa kwamba ujirani kweli amefiwa na mtoto wake, tukawa tunakuja kwenye msiba, mlango umefungwa, geti limefungwa mpaka mgonge. Haya, ukiingia huko ndani nako mpaka mlango ugonge uingie huko ndani. Unaona? Haya, huyu mtoto atakuwa aletwe juma ngapi? Jumanne. Ili aje azikwe Jumatano. Haya, kesho hiyo Jumatano tumekuja kuzika, mama anasema mtoto huyu amefanyaje? Amenanihi. Imani yangu imeniambia mtoto atazinduka. Umenielewa? Mtoto atazinduka na muombea. Umeona? Tunafanya maombi mpaka mtoto afanyeje? Azinduke, ajafa amelala.
Amelala. Hata kwa nini mliandaa kwamba hivi watu wafanyeje? Watu waje kuzika, watu wamerudi na magari yao. Kwa nini? Mama anasema tu mtoto amelala, mtoto amelala. Sasa hatujajua sisi mwafaka mpaka na sasa hivi, hapa sasa hivi yenyewe hapa analazimisha, anasema kwamba mtoto amelala atazinduka. Kwa hiyo sasa sisi hatujui kama kweli ataamka au ataamka, au ndio imani yake imemtuma kwamba akae labda wiki au siku ngapi ndio ataamka. Kwa hiyo ametushangaza sana sisi toka tukua tujai kuonaga mtu amekufa amelala mochwali, aletwe nyumbani amelala, alafu aje azinduke. Hatujai kuonaga kweli. Alifukuza kutokana, amesema kwamba mtoto wangu amelala. Amelala, naendelea kuomba mtoto wangu ataamka. Kweli watu ilibidi waondoke, wengine hawajala hata chakula mpaka sasa hivi bado yuko kwenye mandoo. Mwenyewe hapo ni wanaitwaje hao? Yeye ni mwenyewe ni mtumishi hapo. Ana kanisa lake huyo mama. Ana kanisa lake kabisa, ni mtumishi. Hasa sisi tukawa tunajiuliza labda dini yake ndiyo inamwambia kwamba hivi mtu ukikaa siku kadhaa ataamka. Ni yeye mwenyewe. Kweli kashangaza sana. Sisi wenyewe tunashangaa sana. Kweli asubuhi siku ya Jumamosi, Jumapili tunaonaga kweli na bwanake wanabeba nini? Wanabeba haya maspika manini, wanaenda kwenye kanisa yao. Ushauri wangu ni kwamba hiyo tabia ife, ife. Maana sasa inasababisha mpaka watu wanasema sasa wanatukana nini dini. Wanasema sasa mambo ya uprimasoni au nini, mambo ya uchawi. Maana hatujai kuonaga kweli mtu akizuia mwili, hatujai kuona kweli. Maana inashangaza kweli. Kweli inashangaza. Mpaka watu wengine wanasema kabisa ingekuwa ni nini, takiwa hata, yani kwa mambo ya aibu tu, takiwa hata kuondoka. Kama ingekuwa kama mimi ningehama kabisa. Maana ni aibu. Sijai kuonaga toka nikuwe mimi.
Kwa majina naitwa Elbati Paulo Mule, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Sama. Hizi taarifa za kufariki kwa huyu mtoto nilizipata juzi na nikawa nimeambiwa na kwenda kuhifadhiwa siku ya jana. Sasa mimi nimekaa najua jana huyu mtoto amehifadhiwa Njiro. Sasa kwa hali sintofahamu nikashangaa leo napigiwa simu naambiwa ule mtoto hajahifadhiwa, bado yupo ndani, wanaendelea na huduma ya maombi wakiamini ya kwamba mtoto wao hajafa na atafufuka muda wowote. Sasa hili jambo likanishtua sana. Ndio nikasema nifike angalau kwenye ile eneo la tukio ili na mimi niweze kuja kujionea na kuishauri familia kwamba waamini ya kwamba mtoto ameshakufa na wasiendelee kumtesa, nafsi imeshaondoka, wakampumzisha huyo mtoto na maisha yaendelee.
Mwitikio wao umekuwaje baada ya kufika?
Ya, nadhani nimefika hapo, nimeongea nao pamoja na mchungaji wao niliyomkuta hapo. Wameridhia na wamekubali na wameridhika na wameamini ya kwamba mtoto wao ameshafariki na sasa hivi wanafanya maandalizi ya kwenda kumpumzisha mtoto huyu kwenye makaburi ya Njiro. Changamoto ni kwamba wanasema mama mzazi wa mtoto kwanza ukichukulia ni uzao wake wa kwanza. Kwa hiyo amekuwa ameathirika kisaikolojia akiamini ya kwamba huyu mtoto wake hajafa. Kwa hiyo kwa imani yake ile alikuwa anaamini bado mtoto wake hajafa na ataendelea na maombi na mfungo wa maombi ili mtoto wake aweze kufufuka. Yaani imani yake ni kwamba mtoto nadhani ni swala lake binafsi, alihusishwi na imani yake. Na kanisa haifananishi na kanisa yake, ni imani yake mwenyewe binafsi ameamini. Kwa sababu hata ukiangalia baba mkwe wake yuko hapo, ni mtu ambaye ni wa dhehebu jingine, lakini bado anamwambia kwamba mtoto amefariki. Lakini mama yeye kwa imani yake mwenyewe anaamini kwamba mtoto bado hajafariki, huyu mtoto ni mzima na atafufuka. Sasa mimi nilikuwa labda nawaza nasema labda alikuwa anaamini kwa sababu mtoto amefariki ni siku ya sita, labda alikuwa anaamini mpaka siku ya saba mtoto atafufuka, huenda kwa mawazo yake. Kwa kweli hili jambo kwanza linasikitisha na ni jambo ambalo linazua taharuki. Wakati mwingine tuangalie madhehebu yote haya ambayo tunakwenda kusali, tuangalie na imani zao. Tuamini ya kwamba mtu akishaondoka hapa ulimwenguni ameondoka na safari yake imekwisha. Sasa wasije wakazue taharuki ya kwamba labda kuna jambo limefanyika ambalo labda akimaanisha, na nadhani wakati mwingine wanahusisha na mambo ya kishirikina sana. Na mimi ndio hofu yangu kubwa ilikuwa naona, ila nakemea sana hili jambo. Mimi nakemea sana kwenye jamii, waamini jambo likishatokea ni limetokea, na wasiendelee kuacha kitu kama hichi kiendelee kuleta taharuki mtaani. Kweli mimi siwezi jua kama ni mtumishi, ila mimi naamini kwamba labda ni mtu ambaye tu anasali kwenye kanisa yake. Unajua madhehebu yapo mengi na kila mtu anaamini dhehebu lake. Anaamini dhehebu lake, na ndio maana na mimi nimepata mashaka ya kwamba huenda alikuwa anasubiria siku ya saba. Labda anaamini kwa mfungo wake siku saba mtoto wake anaweza akawa akafufuka kwa imani yake. Kwa hiyo nadhani ni imani yake, dhehebu lake labda ndio lilikuwa linampa nguvu ya kwamba mtoto hajafa na atafufuka labda.
Baada ya siku 7.